Tanzania tumeendelea kushirikiana na wadau wa habari hususan kupitia uongozi wa Baraza la Habari Tanzania wanaoratibu Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa hapa Tanzania na Afrika, yani Coalition on Right to Information CORI, ambapo pia ndugu Sungura anahusika sana. Mpaka sasa kama nilivyosema, changamoto kadhaa tumeendelea kuzitatua, na moja ya changamoto hizo ilikuwa kutokana na maoni ya wadau wa sekta ya habari, ilikuwa ni swala la kodi, ambapo katika bajeti ya mwaka 2025/26 Wizara ilipeleka bungeni mapendekezo ya kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye magazeti yanayozalishwa nchini ili kupunguza gharama za magazeti hayo na hivyo kuwezesha upatikanaji wa taarifa muhimu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia jambo hilo, na naamini vyombo vya habari sasa kutokana na kuondolewa kusamehe kodi ya ongezeko la thamani, sasa magazeti yataweza kuwafikia wasomaji wengi zaidi, lakini pia yatapunguza gharama na mzigo ambao mlikuwa mnaupata na hivyo kuathiri hali yenu ya kiuchumi. Changamoto nyingine iliyopo ni suala la uelewa kwenye ukuaji wa matumizi makubwa ya teknolojia kwenye sekta ya habari na utangazaji kama vile akili unde, ambapo serikali imeendelea kutoa wataalamu kwa ajili ya kutoa elimu na kuhamasisha matumizi sahihi ya teknolojia hii hapa nchini.